Mimi kwa upande wangu swala la msikiti wa Mtoro kufungwa kiukweli nimelipokea kwa mshtuko mkubwa. Kwanza ni msikiti ambao una waumini wengi, lakini pili, mimi kubwa zaidi katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani tunaambiwa kwamba Ibilisi na wafuasi wake wote wanafungiwa. Kwa hiyo ni wakati ambao hata wale ambao walikuwa hawaingii msikitini, huo ndio wakati wao wa kuingia katika msikiti, na wengi wao wanakuja msikitini katika zama hizi ambazo Ibilisi amefungiwa, huwa wanakuwa si wajuzi sana katika ibada. Kwa hiyo kadri wanavyokuja katika hizi siku 30 ama 29, inakuwa ni sababu kwao kwanza kupata rehma, kupata huruma za Mwenyezi Mungu, lakini pia kuanza kuendelea katika ibada katika maisha yao yote. Sasa endapo kwa kipindi hiki msikiti utafungwa siku 14, kwangu mimi naona ni nyingi sana, kwa sababu wale ambao walikuwa pengine wapate nafasi hiyo ya kuja kutekeleza amri za Mwenyezi Mungu kwa kupitia ile rehma katika mwezi huu, basi inakuwa ile nafasi imepotea.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Ibrahim. Kwa kweli ni maumivu makubwa sana kwa sababu idadi kubwa, kwa kwanza matokeo mazima tumeyapokea kwa sababu yametoka kwenye mamlaka, na hili jambo litakuwa linaumiza sana kwa sababu idadi ya waumini wanaoswali msikiti huu ni wengi sana. Sidhani kama kuna misikiti ya karibuni hapa au misikiti yote karibuni kama wanawezekana wakatosha watu. Kweli ni kwamba ni maumivu na tumepokea kwa maumivu makubwa sana wallahi.
Shehe Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Alhadi Mussa Salim ametangaza kuufunga msikiti wa Mtoro baada ya kutokuchukua tahadhari juu ya ugonjwa wa corona. Hatua hiyo imechukuliwa baada ya klipu iliyosambazwa jana tarehe 1 mwezi wa 5 2020 ya kuonyesha mkusanyiko mkubwa wa waumini wa msikiti wa Mtoro waliokuwa wamekaa pamoja bila kuchukua tahadhari ya ugonjwa huo hatari duniani. Akizungumza msikitini hapo kabla ya tukio la kufungwa kwa msikiti huo, Sheikh Othman Khalifa alikuwa na haya kusema juu ya tukio hilo la jana.
Jana ipo klipu iliyorekodiwa katika msikiti wetu, aliyerekodi kashafahamika, na kwa bahati nzuri imeenea klipu ile dunia nzima. Sikuwa nafaa kueleza klipu ile, lakini nataka kuweka rekodi sawa. Naomba nikuhakikishie Mheshimiwa Sheikh wa Mkoa, na kupitia kwako namuhakikishia Mheshimiwa Mufti, na naihakikishia serikali, tokea balaa la maradhi haya lilipoingia msikiti wa Mtoro tumekuwa tukichukua tahadhari kubwa, tena zile zilizohitajika, sambamba na kuwaelimisha Waislamu wetu hawa karibu katika kila kipindi cha sala. Siku zote tumeelekeza kusali watu mita moja moja, tumewaelekeza hasbal imkani wachukue tahara majumbani kwao, tumewaelekeza hasbal imkani waje na sajada zile za kusalia za kwao, lakini wavae barakoa. Tahadhari hizi tumezitoa karibu kila siku. Nakumbuka hatujaacha kufanya jambo hili. Nasema haya kuweka rekodi nzuri ya ile klipu ilivyosema, yaonekana kwamba uongozi wa msikiti wa Mtoro kuna kipande cha uzembe ambacho tunakifanya kupitia tahadhari tulizotakiwa kufanya. Lakini nisitawilishe maneno. Aliyechukua klipu ile hakuja kuchukua klipu kwa Waislamu wakiwa ndani na wakati wa sala. Alipanda juu ya gorofa akachukua klipu ile akiwa juu wakati Waislamu wanatoka. Ule mchanganyiko wa kutoka ulikuwa ni ule muda wanatoka na sio muda wa ibada. Muda wa ibada jana tumeongoza vizuri ibada hapa, watu wakikaa mita moja moja na wamevaa barakoa zao. Kwa hivyo ikaonekana ule muda wa kutoka kwa maoni yake ndio kana kwamba utaratibu wetu hapa Mtoro. Wa hadha ghairu sahih. Tunakwenda vizuri sana walillahi alhamdu.
Akifunga msikiti huo, Shekh Alhadi Mussa Salim ambaye ni Shehe Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam amesema.
Habari ya msikiti wa Mtoro na yale ambayo yaliyojiri hivi karibuni, fadhaa imekuwa kubwa. Yale yaliyoonekana katika klipu ile yamestua, Na yamefadhaisha, imewastua viongozi wetu wakuu wa dini, imewastua viongozi wa serikali kwa ile hali ambayo iliyokuwa inaonekana waumini wa msikiti wa Mtoro namna walivyokuwa. Kwa hakika ni kweli kabisa kwamba hifdhu nufus wa wiqayatuha wa himayatuha min wajibati dini alislam, ni lazima nafsi za waumini zihifadhiwe na zilindwe. Yani nafsi yako wewe muumini wa dini ya Kiislamu ni bora kuliko hata huo msikiti wa Mtoro, na ni bora kuliko hata al-Kaaba sharifa, hata al-Kaaba ile. Na ndio maana leo watu wameendelea kutenganishwa na al-Kaaba. Kwa nini? Kwa sababu nafsi za waumini kulindwa kwake, kuhifadhiwa kwake ni bora kuliko hata hiyo al-Kaaba. Kwa hiyo ile hali wewe isikusikitishe kwamba kwa nini basi ni msikiti wa Mtoro. Kwa hiyo hilo nimelisemea katika sura hiyo. Lakini sasa niwaeleze kile ambacho nimeagizwa na serikali yetu na viongozi wetu wa juu wa dini kutokana na mazingira ambayo yaliyojitokeza na fadhaa iliyotokea kwamba msikiti wa Mtoro unalazimika ufungwe kwa muda. Msikiti wa Mtoro ufungwe kwa muda. Wizara ya Afya, wataalamu wa Wizara ya Afya wanahitaji kukutana na viongozi wa msikiti wa Mtoro ili kuona namna ya kuweka utaratibu ambao hautafanya kutokea tukio kama lile tena. Na kwa maana msikiti wa Mtoro unafungwa kuanzia sasa. Kuanzia sasa hata sala ya alasiri haitaswaliwa leo katika sura ambayo tunayoiswali kwa muda wa wiki mbili. Wiki mbili hizo wataalamu wa Wizara ya Afya na uongozi wa msikiti wa Mtoro wakishirikiana kwa pamoja kuweka utaratibu mzuri ambapo pindi utakapofunguliwa kabla al-Eid, basi nidhamu gani itumike.
Nao waumini wa msikiti huo baada ya kufungwa kwa msikiti huo na Sheikh Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam walikuwa na haya ya kusema.
Mimi naitwa Abdalla Pazi. Nilikuwa nasema kutokana na swala hilo, basi tumekubali kwa kuepusha hilo janga la ugonjwa, kwa sababu huwezi kukosa kuepusha hilo janga la ugonjwa, sababu hilo ni tatizo tayari.
Mimi nasema maoni yangu, hili swala la kufunga msikiti si sahihi, kwa sababu Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano kasema kwamba watu tuendelee kuomba dua katika nyumba za ibada. Sasa kwa nini tena tufunge misikiti? Si sahihi kabisa. Mimi hili siungi mkono.
Naitwa Othman bin Juma Kinaku. Mimi naona kufunga msikiti ni changamoto kubwa sana kwetu, kwa sababu na maagizo ya kufunga ni makubwa kuliko waumini wanachohitaji, kwa sababu tuko katika shida, tunahitaji tufanye ibada, na tunapofanya ibada hata maradhi ya Mungu anayapunguza. Kwa nahitaji ilikuwa inatakiwa nguvu kubwa isitumike, watu waeleweshwe, basi warudi katika kawaida, tuendelee kufanya ibada katika msikiti wetu ambao ni kitovu cha msikiti ya Kariakoo.
Mira yangu ilikuwa tu ni kwamba zile kanuni za afya ni kweli zinastahili kuzingatiwa, lakini ilichotakiwa tu ni watu kupewa taratibu na ibada ziendelee kufanyika.